To my YouTube channel. My good name is Mercy Mueni. I also call myself Mueni Mercy. And today I'm back again with another video. And today's video I'm going to talk about challenges that I faced and they have built me so far. Yeah, and before we go on with and before I start my topic, I'd like to tell you, if you have not subscribed to my YouTube channel, please enda hapa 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 chini hivi, finya subscribe, then like, share and comment. Like ndo nijue at least umepitia hii video. Si kuona watu wameview lakini hata hakuna ka like, mtu aliona tu na akapotea. Please like, share, comment. Yeah, na sana sana usisahau kusubscribe kama huja subscribe. My returning subscribers, thank you very much. Thank you, asante sana. Thank you because I'm growing, tuna grow pamoja so far. Thank you. So with that, let's go to our today's topic. Yeah, and my podcaster is behind the camera. Is the one who's going to ask me questions, and I am the one who's going to answer the question. So, welcome.
Thank you. So, and she has said today we are going to talk about the challenges and some point that she has faced and the challenges have helped her grow in life. So, at far as in, on first, what challenge can you say that you have faced, and ama which challenges have you faced and you have felt that it has built you? At some point maybe you felt that this challenge is weighing you down, but after reflecting, after some time, you can say, it's true that I faced that challenge, but now I'm thankful, I know better. From this challenge, this is what I learned, this is what I'm able to consume, and this is whom I am because of what I faced. What challenge can you say that this was a challenge that at some point it built me? Because it's not every challenge that comes in a good way. Some weigh you down, some exploit you totally, but kuna those challenges that you face and then you feel, I faced the challenge, but it's a good challenge. Can you tell us?
Okay. For me, I can say like ile kujijua kabisa, let me say it now after nimemaliza primary school, now nimeenda secondary school. Na hapo ndo ukipigwa na challenge unajuanga ya hii ni challenge vizuri. But huko nyuma maybe ulikuwa unapitia challenge but haukuelewa the meaning of it. Now let's come to high school. Wow. Joining my high school, I remember nikijoin high school, it was tough, it was tough juu shule ndo hii umeitiwa unafaa uende ujoin. Then ile amount sasa ya kwenda kujoin nayo hakuna. So what are we going to do? The family members are there. Like let me not say family members, my mom and dad are there. So wako like tunaenda kujoin nini na nini. So I remember one of the challenges that nilipitia sana ni kuwa high school, it's about school fees. Mi nilikuanga like always kila time kama ni list ya watu wa kutuma school fees inasomwa, niko sure niko hapo. Na kama siko niko like, ai, uko sure wamesoma ukweli? Cause I had that shida ya school fees, cause my mom and dad always had to work hard. And pia apart from that, my uncle, there's my dad's brother, alikuwa ana able to stand with us. Kama ni school fees anaweza kupeana some of the school fees, anaweza kulipa. So this challenge made me like be, nimepitia hii challenge, and so what am I going to do? Cause hakuna mtu mwenye anaweza taka apitie challenge maybe ni ya school fees ama ni ya kitu, na hataki watoto wake wapitie the same challenge. So ilinifanya nikajua kama mi nimepitia challenge kama hii, then let me time ya kama ni mtoto nimpate akuwa ready. Kama like niko sure kama anaenda shule, anajua anaenda kusoma na nini. Si eti uko shule lakini uko tu unajua every time school fees you are in the list.
Ilinisaidia nikajua like I even must work hard so that watoto wasipitie challenge yenye nimepitia pia. Siwezi taka eti kila time school fees na lazima ni struggle nini nini nini. No, I remember by the way, every time tulikuwanga tunafungua shule, day ya kufungua shule I had to cry hivi kwa tears. 'Cause the first thing hakuna school fees, si ndio? Then kama ni kwenda shule, nitakuwa naenda kwa uncle kila siku kumuitisha school fees. So that ilikuwa inanifanya ni cry. Siku ya kufungua shule ikifika, it was not my best day 'cause I had to cry because of school fees. Unafaa kwenda shule lakini hujui unaenda na nini. Hujui unaenda na school, unaenda kulipa school fees gani. Na shule si ya mamako, si ya nani, lazima ulipe school fee. So that challenge ilinihit sana kwa roho. Kama nilipitia challenge kama hiyo, let my children not go through what I passed. I must work hard. Although sometimes kutumwa school fees ilikuwa enjoyable, unaacha wengine wakikula githeri huko, at least utaenda home, utachange kameal ama kulala ile yenye mnaamka 4:30, utaenda kuamka saa 1 home.
Yeah.
Ilikuwa ina nice saa ingine. Lakini yes, utanaisika unaenda home, lakini hujui unaenda kurudi na school fees gani. 'Cause it was a challenge. I can say it was a challenge.
Yeah.
So ilinifanya ni feel like I would not like my kids pass through that challenge. I must work hard for them. I must be ready for them.
Wow.
Be ready for them. Kama ni kuanza shule, waanze bila excuse yoyote, eti school fees nini nini. No. I must do my part. Pia wao wafanye their part. I must work hard for their school fees. The same thing applies when I was joining first year. Nikijoin first year, aki I was so crazy. Ushaona nilikuwa na pack, yes, nafaa kujoin, ilikuwa on Monday. I don't know it was date 13 ama ilikuwa 7. Nakumbuka one of those days. Kama I think if it was not 7, 13 ndo nilijoin first year, first form 1 na I remember very well. First, yeah, nikijoin form 1 ilikuwa January 13th.
Form one? Oh, you are talking about form one.
Yeah, so I'm saying first year, nikijoin first year, if it was not on 7th September, it was on 13th year. I can remember the dates well. So that day, I come from Kitui. I was joining in Eldoret, a school in Eldoret. So nilikuwa nafaa kutoka Sunday ndo Monday nifike mapema to report. So nakumbuka that day on Sunday, sasa on Sunday nimeamka, wengine wakienda church, mi nimeamka kupack manguo zimewekwa kwa briefcase, everything nimeweka kwa briefcase. So the funniest thing ni na pack, hatuna hata fare. Hatuna hata fare. Apart from fare, sijui naenda kuishi wapi, sijui naenda kureport na nini. But I remember very well hiyo siku everything seemed to be haijulikani, like siendi shule, everything seemed to be tough. I remember nilijifungia bedroom. I prayed. I prayed. Nakwambia niliomba, I must join this school. Kama nimemaliza form 4 na nimepata grade ya kwenda kujoin, mbona nisijoin? I prayed. Nakumbuka niliomba. I prayed and finally nikajoin shule. And up to now I can say ni God, because everything imekuwa vizuri. The challenge of school fees ilikuwa, lakini God ni nani? Everything ikakuwa fine. Everything ikakuwa ikaflow.
Yeah.
It's only God. So I can say challenge yenye nimepitia sana tangu nikikuwa high school hadi place niko ilikuwa ya school fees. So that made me know that I must work hard for my kids. Tusi struggle, hakuna kutegemea mtu. Like me, I've said, yes, thank you to my uncle mwenye alinisaidia kulipa school fees and so on. Lakini me, for me is like, I'm like, no, I don't need to be able to pay my kids School fees, I'm the one who should pay for them. Si mtu mwingine anisaidia kulipa. So if I'm me, my kids should be paid school fees by me. Si kutegemea mtu mwingine. Yeah, what that is one of the challenges zenye nimekapitia. Nikakafeel tena, nikakafeel vizuri. The other one is like life challenges, like ile ya tu pesa yako we mwenyewe, like kama venye nimesema, I need to be ready if it's kids, let me be ready as early as now. I must know what should I do, ndo hapo mbele ikuwe soft. Kama sahii ni kujinyima, nijinyime, ndo hapo mbele life ikuwe nini, ikuwe soft. Mi sitaki kulea watoto wangu ushago. Sitaki kulea watoto wangu ushago kama venye nimelea.
Yeah.
So venye nimelelewa. So pia mimi nafaa kujituma as early as now. What should I do? Nafaa kufanya nini?
Yeah.
Ndo hapo mbele life ikuwe smooth. I remember there's a time yenye nilikuwa napigia mathe story nikimwambia, "Hey mum, sisi tumelelewa huku sana, tumelelewa ushago sana. Mimi, watoto wangu sitawalea ushago. Watoto wangu nitawalea town." Sasa hautaki kulima? Aseme, ho, watoto wangu wajue kulima kama venye mimi nimekuwa nalima hivi home. Sitaki, sitaki. Ambia, he, heri nyinyi, utakuwa unanichukua tunaenda kukula mikate kwenye utakuwa unaishi basi. Ananiambia hivyo. I'm like, yeah, so kama mamangu anataka nimchukuange saa ingine akuje akule mikate kwenye si ushago. And also for my kids, I must start working hard as early as now.
Wow. So that's touching and inside and the same point also, yeah, encouraging. Kuna some mistakes zenye watu hufanya. Like umesema about the financial and fees and everything. Yeah, it's true that most of the challenges zenye watu hupitia it's because of money issues. And it's not because maybe hawana do. Unapatanga, yeah, pesa ziko, but the poor decision making about money ndo ina cause and some people to go wapate wako na those challenges and difficulties, maybe clearing, yeah, debts and everything.
Sure.
So what do you think maybe ama you have learned so far that kama I will have money, this is how I'll utilize my money, this is how I'll arrange my spendings, this is how I should do? Because you yourself, you are seeing most people, yeah, they have money, but the point of using it, the point of how they consume it is reckless, and it doesn't make sense. Unasema, why should he or she do this? Is it because akona money? And then it's true, pesa hukuja na inaenda. So most people don't understand that no matter how you have cash flow, at some point kuna even maybe it's rich, unaweza mwambia I need money, but akwambie sina. Why?
Sina
Because maybe the money yenye ako nayo iko already you planned for ama utilized.
planned.
Even if it's there, it is already planned for ama utilized. So what can you tell people at that point of maybe planning, this is what I want, this is on your view, how should people handle money?
Okay. Okay, according to me, I can say about decision making, ama kuselect ama kuchoose venye utatumia pesa yako, it's one of the key points in life. Kuna mtu utapata pesa, ataenda ajibuyie nguo, aende akule, like ni kama anajaza tu tumbo, kujaza, kujaza, kujaza. Nothing else yenye anafanya yenye ina make sense, yenye inaonekana. Ama utapata huyo mtu ako na pesa, yes, hatukatae, ako na pesa vizuri, lakini hiyo pesa hata hajui mwenyewe ametumia kufanya aje. By tuseme for example, most of the students unaweza pata like msee asubuhi uko na 2K, jioni ukifika uko na coins, hujui pesa imeenda wapi. Hujui pesa imeenda wapi. Si eti hujui, wewe ndio hujatumia pesa vizuri. Let me give an example. You being a student, unaweza anza strategy that every day I'll be saving, hata kama ni ka 50 bob. Ile siku umefikisha, umesave 100 bob. That is an achievement to you, si ndio? Tuseme uko na hiyo 2K asubuhi.
Uende ukule breakfast, mayai, smoky, everything, everything. Saa 4 ikifika hivi, ile 2K inakwambia, tuko na 2K na kuna chipo inanukia mahali. Unaenda unakula. Kidogo kidogo ukitoka kukula chipo unakutana na mahoods zinauzwa hapo kwa barabara. Ah, haukuwa na plan yake, unachukua pia. Ukipanda kidogo kidogo unapatana na mahindi choma ndo hiyo inachomwa. Unachukua, like umetumia pesa yes, lakini umetumia kwa kitu yenye ujaona. Like yes, tumeona umenunua hood ndo hiyo, umekula chipo, lakini umekula leo na kesho. So it's a matter of maybe for yourself, maybe unaweza plan like kama ni mimi leo, I must be hard for myself today. Kama ni chipo ndo hiyo naiona naitamani vizuri sana, lakini nasema hata kama naitamani na lazima ni save hii pesa. Juu kesho itanibuyia chipo mingi kuliko yenye nataka leo na nimekula. So another thing, maybe people, watu wenye wako rich, maybe unaweza pata huyo msee ako na strategy ya vitu zenye anataka kufanya. Maybe anataka kustart a business within this time, maybe anataka ku have something within this time. So strategy itakuwa like hata umpee 10K leo na umwambie nisaidie na 2K, akwambie sina 2K. Mbona hiyo pesa ameweka mahali inafaa kukua, si eti ametumia vibaya. Some people you find them doing like that. Unapata mtu like amepata 10K leo, hiyo pesa yote amechukua tu vizuri akaeka mahali anataka. Mahali maybe tuseme amesave hiyo pesa. Umpigie simu mwambie bro nisaidie 2K, akwambie sina 2K. Mbona hiyo pesa amesave, hatukatai, yes. So the only thing yenye inasaidia on how to utilize your money ama on how to handle your pesa is unakaa chini unasema this, if I get this money, I must, if it's saving, I must save this amount of money. If it's doing this, I must do this with this amount of money. Kama ni hii kitu yenye nataka kufanya, lazima nifanye na hii amount of money. Isizidi, heri less. Uchukue yenye imebaki usave.
Yeah.
So, you know, there's a conversation yenye tulikuwa tunaongea mahali. Si hata wewe ulikuwa.
Yeah.
There's a guy, ama tu wacha nisiseme, juu maybe atawatch. Atawatch. Atawatch, wacha hiyo niachane nayo. Wacha hiyo niachane.
Sema, usiseme that person, but you can tell the story. Kama if by the if it's bad thing ama it's something maybe it's someone can change. Maybe he can feel touched and it can change if it's a guy. And if it's a lady, she can also change. So bring it on.
Na feel tu nisiongee.
Okay, it's okay.
Okay. So, it's a matter of saving, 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 saving. Hata mtu mwenye ni tajiri leo, lazima akuwe na save pesa. Hakuna mtu atawahi fika mahali aseme this is the amount of money yenye nimetakanga kuwa nayo. So acha sahii ni relax. Ukifikisha hiyo unataka kugrow bigger ahead of that. So, the thing is, pesa uko nayo unaifanyia nini? Si kuchukua pesa, entertainment, umeenda sherehe ama umepigiwa simu umeambiwa sijui tunapatana place fulani na kila mtu anafaa kutoa 2K. Haukuwa na plan yake, lakini tunatoa hiyo 2K hiyo time. It's how you manage your money or how you use your money. Jua kutumia pesa yako. Ingia YouTube, tafuta video zenye zinaweza kusaidia kuutilize your money. Kama kuna video nilishai watch ya Abel Mutua and Mama Momboz wakielezewa about money, how to utilize their money. Walikuwa wanaambiwa in life, like ukiwa na business, the first amount of money ni wewe, ni yako, ni ya kujispoil wewe. Na ni kujispoil aje? Si kujispoil ati ujipeleke sherehe, uende ujibuyie what, what, what. The first amount of money yenye imeingia kwa account yako, the first thing inafaa kuingia saving before hata utumie. Hiyo yenye imeingia kwa saving, maybe utaenda kubuy kitu, like kuna kitu yenye inakuja, utakuja kufanyia nayo. Si eti imeingia kwanza mnakimbia mwende mbuy zile manguo za Christmas mliamua mtabuy hiyo time. No, ikiingia the first thing is kwanza usave before even you use that money. Pesa yenye ulikuwa unataka unatakanga kukuwa na like pesa yenye umepata Alikuwa anamwambia if you are Christian, the first thing you can do is upeleke tithe. The second thing unafaa kufikiria kwa akili yako, not using the money ama utaitumia aje. The second thing you should inafaa kuit kwa akili yako, the amount yenye unafaa kusave unafaa kuwa ushaituma. After umetoa tithe, kitu ya kwanza, ya pili saving yako inafaa kuingia mahali inafaa kukua before even you use the money. So kusave pesa ndo kitu ya maana. Si eti upate 100K today, lakini yote utumie tu bila hata kusave hata kachwani. So save, save jamani, juu itaisha tu, itaisha tu ukikosa kutumia vizuri. Itaisha, utashtukia huna kitu. Save the amount, save hiyo pesa ndo itakusaidia mahali. Na nika hii conversation leo imekuwa ya pesa peke yake.
Yeah, I guess most of nini challenges zenye watu wanapitia ina equate to money issues.
Yeah.
Yeah, ikuwe maybe mtu ana face nini ama nini. The main source unapata ni pesa. It's not because maybe that person ana pesa. Is utilization or maybe wanatumia the way wanatumia pesa, the way they are planning their money. Yeah, and there is this man of God mwenye alini challenge sana and I felt good wakati because I was watching and I felt good. I'm not his fan that much, but ni clip nilikuja, I came across it. Pastor Ng'ang'a, and he said if you cannot sleep hungry knowing that you have 100 bob when you may save, then you will remain poor forever.
Yeah.
He was encouraging his audience ama wenye walikuwa kwa church that the fact that maybe wanamwona hako that far, it's not easy, ama si pesa ati imekuja just like that, ni habit habit ndo ina accumulate to that big thing, the 100, the 8000 ama that 50 bob, hata hiyo 5 bob.
Hata 5 bob.
So kuna another clip also I watched, ilikuanga ya Dr. Tom, yeah? And then alikuwa, do you know this guy is funny, and then alikuwa anasema mia haiwezi, no, 8000 haiwezi kujengea nyumba, kula 2K haiwezi kujengea kubuyia land, kula. And then the moment alikuwa time alikuwa na launch nyumba yake, akasema, "I'm sorry, I told you that 8000, a 2000 cannot build you a house ama buy you a land, but hii nimejenga na thao, nimejenga na mia na nimejenga na 500."
Oh. Tom daktari.
Yeah, Tom Daktari, and they said sorry. So never despise that thing yenye unasema, nieke mia ni ya nini, si nikule, after all ni ya nini, sini. No, just for future, inakuwa for future, even if it's not now, just accumulated.
Yeah, for future.
Hakuna kitu inakujanga just from sky, no. So it's good thing how people maybe they should understand the power of saving and how to utilize their money, hata kama maybe you don't have the right knowledge. Kuna, thank God for technology, kuna ChatGPT. Use ChatGPT, search how you can utilize your money in proper way.
Sure.
It will help you. Ingia YouTube, ingia everywhere, seek knowledge on how you can do that thing and it will help you. Yeah, so nika nini imekuwa yangu.
Venye unakafeel kwa roho.
Yeah, ni venye nakafeel, cause I'm also experiencing the way maybe people are now outside there, and then unamsema baadaye anakuja kwako, "Hey bro, nisaidie," and then unajua very well that person alikuwa na pesa, and then wewe mwenyewe ukajinyima, and then that person akaenda huko masherehe, mapombe and everything, and now he is asking you to rent him or her money.
I know.
That can never happen. So let's learn how to utilize our money. So on our next thing, we are on challenges, right?
Yeah.
Yeah, not all the challenges maybe bring good thing to you. Maybe kuna a decision, let me put this way, kuna a decision that you made at some point, yeah, and it led you to a certain challenge, and then you regret the ama you always sit down and say, "I wish singefanya hii decision, hii challenge singekuwa, and because of this challenge sikupata this thing." Tell us about that one thing that you did, maybe ikakucause Up to today unakaanga una feel, ai, ningefanya hivi, ingekuwa hivi. Yeah.
I'm trying to think of challenge kama hiyo. Yenye nilisema I wish I knew. Nilisema I wish I knew.
Ma hakuna.
Okay, see.
Even if it's maybe in your school life, maybe high school, maybe even in college, maybe uli, yeah? Like, let me remind you, because nika unakusahau. There is a time you people are late for reporting back to school. And then it caused a lot of problem with department.
Drama.
Yeah? That time. Maybe you can talk about it also.
Sasa hiyo story sasa ilikuwa hivi. Nilikuwa late ama nilikuwa huko?
Yeah, it was decision.
Yeah, it was my decision.
Of it.
Yeah, na ilinipea stress by the way. I remember this time ilikuwa last year hata. Tulikuwa tuna report shule. That time yenye ilikuwa na floods huko, floods. So, oh my God. So, mi nakumbuka very well ilikuwa floods na watu hawakuwa wanarudi shule because of floods.
Yeah.
Lakini our school ilirudi tu kama kawaida. I think it did not affect universities and college. Si ndio? Ili affect the primary schools and secondary schools.
And
But that time nikitoka home ilikuwa babangu ako like usiende, mi niko like lazima niende. Usiende, lazima niende. 'Cause nakaa home nikifanya nini jamani? Home, no. For me and home we are two different things. So like usiende shule. Mi niko like mbona nikae home? Barabara ya kutoka huku hadi Eldoret iko safe, hakuna mahali iko na shida. So finally I win the challenge. Mi ikabidi tu niende. So the time yenye nilifika shule, I think I don't remember nilikuja on what. I think it was not, if not on Monday. Oh, I came on Sunday. Yeah. So nikakuja on Sunday. So on Monday kuna class tulikuwa tunaenda. That certain teacher mwenye alikuwa anafunza, huyo naye anakuanga serious na masomo, si kama walimu wengine wa campuses. So akafunza that time. Then akafunza tena the next day. I think it was on Monday and on, if not Wednesday, Thursday. So for me I'm like, si the first week ya kufungua shule walimu hawafunzangi, so mbona niende? So nikakosa kuenda that week. I was still, nilikuwa Eldoret, but I didn't attend the school. Kwenda shule on Monday, The classes, yeah.
the class.
I didn't attend the classes. So on Monday the next week kwenda, like ako like, if you didn't come my last week's class, toka nje. Tunatoka nje tuende kwa HOD. Kufika HOD, HOD anatuambia tuandike apology letter. Eti mbona ulichelewa home? Mimi nani nani? Nikaandika kulikuwa na floods Kitui. Then wakapigia wazazi. Kupigia wazazi, mzazi ako like, alienda shule mapema, sijui nini nini. That's a lie. Where I was in a hot soup, sijui nifanye nini. Cause nimedanganywa huku nyumbani tulikuwa tunagombana na babangu, sitaki kurudi, nika win the challenge. Ilikuwa ngumu cause I regret, nikasema mbona siku attend hizo classes na nilikuwa Eldoret, until zikanieka fear ya shule ikifunguliwa, I'm like I should go even the first day. So ikanieka fear sana, nikaogopa. So I regretted that. Finally tuliongea na mzazi after a long, long, long time of conversation, after kuteteshwa, after all, akanitetea kwa HOD. A parent is always a parent.
Finally alinihurumia. Akanitetea kwa HOD na nika attend classes. So hata kama niliattend hizo classes, huku chini ya maji mimi na mzazi tulikuwa tumekosana, tume what what. I felt it hadi nika regret the decision yenye nilimake. I was like, no, I can't do this again. So ilini make like ni feel that hii decision nilimake haikukuwa right ya kukosa kuattend classes, yet I was in Eldoret. So it made me feel like hata classes zikifunguliwa, we nimekuanga tu na pressure I should go the first day. Hiyo decision iliniuma juu kuteteshwa mi naye mi kuteteshwa nayo it's not my thing. Yeah, hiyo decision ni mi nilichoose, I regret about it. After all that, finally tulielewana na nikaingia classes.
Wow.
Yeah.
Yeah, the reason nimeuliza this is because at some point we do make decisions kwa life. Then after some point tunakuja kuona the decision tulimake ilikuwa ya ufala.
Yeah.
And then, yeah, and then maybe imetucause a lot. Imecause a lot. So my encouragement ni we do, as in, before you make decision, at least maybe you reflect after the decision. What is the final result? Yeah. What will it affect?
Yeah, sure.
Will it cost me maybe my tomorrow or maybe someone else, or if it's career, if it's job, will it impact ama will it cause a lot of issues?
Yeah.
So soberness ama and some point sitting down and reflecting before making decision, it's very good. So for them that are watching, it's good kwa life ukuwa una make decision as long as maybe most of the times kama maybe ni decision ambayo inahusisha maybe family, your job, your career, cause it may put you maybe in career crisis ama something, maybe kama ni job, maybe even though you may lose job, kama ni family, maybe ita cause a lot of damage to your family. So wakati una make decision, better be sober ama better kama you don't, you feel that it's hard to make it, then acquire from someone ama seek help. This is what I want to do. Is it the right thing? Ama this is what I feel. What should I do? It's always good thing to ask if you don't have the right knowledge. Yeah.
Yeah, and it also in a way, the decision yenye una make itategemea uta build trust ama uta build. Cause kama hiyo, yeah, niko shule lakini siku attend classes. In a way, trust yangu kwa mzae ilikuwa like, ah, uko sure na unidanganyangi? Mbona huku attend classes basi na ulikuwa umeniambia unakuja kufungua shule? So, ka trust pia ina affect pia.
Yeah, and that's all for today. And I know it's not that long, but at least there is something worthy. There is something yenye ni touchable. At least you can grab something and you can learn something from it, because it's a deep and a bit educative topic. Yeah, challenges that maybe you can also sit down and you reflect. Maybe kuna challenge that you face, but and now when you sit down and reflect, unaona, wow, I faced through a challenge, but it helped me grow.
Sure.
Yeah, I know better. Yeah, so it's a good topic. So back to you.
Yeah, that is all for today. So what I can say, kaa tu chini ufikirie challenge yenye ushaipitia na saa hii ni kaa inakubuild, inakusaidia kugrow. I know ziko mingi, maybe I have not said all of them. Pia we najua umepitia mingi, uko hapo. Sit down, view, sema I thank you God for this challenge because saa hii inanisaidia kugrow. I know what to do right now. Sitaki, like sipitii whatever, like sipitii whatever maybe the challenge yenye utapitia challenge yenye ushaipitia huko kwa sababu umejua kujibuild up. So I can only say that, yeah, maybe tutaongea hii topic tena, I don't know kama tutaongea ni sawa, but guys, thank you for watching.
Yeah, for the returning subscribers, asanti. For those that have watched, asanti. Those that have not subscribed, it here. Subscribe, imeandikwa subscribe. Kama yako iko white, finya. Ujue hujafinya. Yeah, it's only that for today. Yeah, may God bless you. Bye bye for now.